Karibu tuangazie nyota ya punda dhidi ya nyota ya nge. Mapambano ya moto dhidi ya maji, viongozi wenye nguvu kubwa waliojaa siri na moto. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Punda ni nyota yenye asili ya moto, ya haraka, ya msukumo. Nge ni nyota yenye asili ya maji, ya kina, ya hisia nzito na nguvu ya ndani. Wanapokutana, dunia husimama kwa sekunde kadhaa, kwa sababu huu ni muunganiko wa nguvu mbili kali zenye dhamira, uchu na ushawishi wa ajabu. Tuangazie katika mapenzi. Punda ni mwepesi wa kupenda, lakini kwa kishindo anaingia kwenye mapenzi kwa haraka bila kujiuliza mara mbili. Nge ni mpenzi wa kina sana, hataki uhusiano wa juu juu, hutafuta mpenzi wa kweli kwa moyo wote. Wakiwa pamoja kuna mvuto wa mwili mkubwa, pasi inayowaka bila kuchoka. Nge huvutiwa na ujasiri wa punda, lakini anachunguza kwanza. Punda huvutiwa na fumbo la nge, jinsi anavyoongea kwa macho, si kwa maneno. Changamoto: punda ni wawazi na anaongea hadharani. Nge ni wasiri na mara nyingine mwenye wivu. Nge anahitaji uaminifu wa juu, punda anaweza kuzani ni udhibiti. Mapenzi haya ni kama filamu ya kusisimua yenye hisia nzito, lakini yenye changamoto zinazoibua migogoro na furaha kwa wakati mmoja. Tuangazie kazi na biashara. Punda anapenda kuchukua hatua haraka bila kusubiri. Nge anapenda kupanga, kuchunguza na kufanyia kazi mipango kwa usiri. Wakiwa timu moja, punda ataleta msukumo wa kuanza jambo, nge atahakikisha jambo hilo linamalizwa kwa mafanikio. Changamoto: punda anaweza kukerwa na ukimya au usiri wa nge. Nge anaweza kuona punda kama mwepesi wa maamuzi bila kutafakari. Wakiheshimiana, nge huongoza nyuma ya pazia, punda huongoza mbele ya kamera. Wakipata uelewano, ni timu yenye nguvu kubwa sana ya utekelezaji na mafanikio. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Punda hupenda harakati, mazoezi ya kasi na michezo ya ushindani. Nge hupenda afya ya kiakili, ya kiroho na pia anafurahia kujiendeleza kupitia mazoezi ya ndani kama vile yoga au meditation. Wakiwa pamoja, punda anaweza kumtoa nge katika hali ya kujifungia. Nge anaweza kumfundisha punda kutafakari na kupumua kabla ya kuingia kichwa kichwa. Changamoto: nge anaweza kuhisi punda yuko juu juu. Punda anaweza kuona nge kama mwenye uzito usio wa lazima. Tofauti zao za mtazamo zinaweza kuwa zawadi kubwa au mtego kulingana na uelewano wao. Tuangazie tabia na changamoto. Punda ni mwepesi wa kusamehe na mwepesi wa kurudi katika hali ya kawaida. Nge huweka hisia ndani kwa muda mrefu, anaweza kuumizwa kimya kimya na kulipiza kisasi baadaye. Tabia ya punda: anaongoza na moyo, hupenda kushinda na hapendi kucheleweshwa, hupigania haki na haogopi kugombana. Tabia ya nyota ya nge ni mkimya lakini mwenye nguvu kubwa ya kiakili. Anaweza kuasiri watu kimya kimya bila hata kugusa. Changamoto kubwa, nge anaweza kumchukia punda kwa kuonekana mwepesi wa dhamira. Punda anaweza kuchoshwa na ukimya wa nge na ushindani wa chini kwa chini. Lakini wakiamua kushirikiana, huu ni muunganiko wa akili kali na moyo wa ujasiri. Ni uhusiano wa nguvu mbili zinazoamsha dunia. Tofauti ni kubwa, lakini kama wakikubaliana, wanaweza kuunda kitu kisichoingiliwa. Punda na nge si rahisi kuendana, lakini ndiyo maana uhusiano wao ni wa kipekee sana. Wanaweza kupigana, kupendana, kushindana na kupigana tena kwa mtindo wao wa kipekee. Punda ni mwanzo wa msukumo, nge ni mwisho wa dhamira ya ndani. Wanapokuwa na malengo ya pamoja, hakuna kinachoweza kuwazuia. Wakiwa maadui ni vita, wakiwa marafiki au wapenzi ni jeshi. Je, wewe ni punda au ni nge? Umewahi kuwa na uhusiano wa nyota hii nyingine? Mahusiano yalikuwa moto au ni mvutano? Fuatilia sehemu nyingine za nyota, tutakuchambulia kila muunganiko wa nyota kwa kina kwenye mapenzi, kazi, afya na tabia. Usisahau kusubscribe.
Kulaiki na kushiriki, kwa sababu nyota zako zina siri kubwa sana. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.